Sana. Poleni sana. Lengo la kuitana hapa, tunataka kutoa kauli ya serikali kwa maana ya kilichotokea, yani janga ambalo limetupata la moto usiku huu. Kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yupo nje kisafari ya kikazi, lakini pia Mheshimiwa DC naye yuko nje safari ya kikazi. Niko hapa na timu ya zimamoto, lakini pia tunao chama mkoa pamoja na chama wilaya. Kwa niaba ya serikali tunapenda kuwapa pole sana kwa janga hili ambalo limetokea. Tuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na wananchi wote kwa kuweza kushirikiana mpaka tumeweza kudhibiti moto huu. Taarifa ya awali, baada ya tathmini kufanyika tutatoa chanzo cha moto ni nini, lakini taarifa ya awali ni hitilafu ya umeme. Baadaye sasa uchunguzi wa kina ukishafanyika tutaeleza chanzo cha moto kilikuwa ni nini na tathmini ya uharibifu uliopo. Kwa hiyo tuwape pole sana, lakini mambo matatu ya kuzingatia. Cha kwanza, janga hili limekuwa sio la kwanza kutokea katika mji wetu. Nahisi kama sio mara ya tatu inatokea. Nilikuwa nawaomba kwa kauli ya serikali tuzingatie sana taratibu za moto kwa maana ya wafanyabiashara. Cha kwanza, ishu ya bima ya moto ni muhimu sana kwa wafanyabiashara. Lakini kingine, kuhakikisha kwamba tunapoondoka ama tunapofunga maduka yetu, kuhakikisha kwamba hakuna ishu umeme au kitu chochote ambacho kinaweza kuanzisha moto ukiwa umekiacha ndani. Kama ni zile switch nini tunazima, socket tunazitoa. Kama kuna vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza kusababisha moto kuweza kuviondoa. Lakini tatu, kupeana taarifa mapema sana tunapoona hili tukio. Kauli ya serikali ni kwamba tunawapa pole sana. Tulikuwa tunaomba sasa baada ya tathmini kwa wale ambao wameunguliwa na bidhaa kwa maana ya maduka, kujua ni maduka mangapi, lakini ni kiasi gani cha uharibifu ambacho kimetokea, nadhani tutasema. Lakini kwa wale ambao tunajua biashara zetu, nakuta wengi wana mikopo ya benki, wanafanya nini, baada ya ile tathmini tutajua namna gani ya kukaa na mabenki kwa ajili ya kuwapa relief, yani kuwapa ahueni hao watu ambao wamekumbwa na hii.
Nipo kwa niaba ya kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Njombe. Sisi tulipata taarifa mida ya saa 3:28 kwamba kuna tukio la moto maeneo ya CCM ambao ni mjini sokoni, soko la wakulima. Baada ya hapo tukafika hapa saa 3:31 tukakuta moto tayari umeshashika kwenye frame za watu, frame za maduka ambazo baada hapo tukaanza kufanya tukio la tendo la kufanya nini, la kuzima moto. Tumaliza kuzima moto, jumla ya frame za maduka zilizozunguka hapo ni 110. Frame zilizoathirika ni 21 na frame zilizookolewa ni 89. Kwa baada ya kumaliza kuzima moto, sasa tunaendelea na uchunguzi kupata chanzo cha nini cha moto. Kwa mpaka sasa hatuwezi kusema chanzo cha moto ni nini, lakini tunapoendelea na uchunguzi tutaweza kujua chanzo cha moto. Lakini inasadikiwa pia ni hitilafu ya nini ya umeme baada ya moto kuwaka kutokea kwenye nini, kwenye nguzo ya umeme iliyoko jirani na duka la iliyoko jirani na duka la mfanyabiashara. Kwa hatuwezi kusadiki hicho, lakini bado tunaendelea pia na uchunguzi kupata chanzo halisi nini kimesababisha frame kufanya nini hizi frame. Kwa hiyo frame zilizoathirika ni 21 na frame zilizookolewa ni 89.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.